Faidika na Mawaidha Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، tunaendelea katika maneno ya Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad Al-Khalili alivyo irudi hoja ya Al-Imam Al-Ghazali. Katika darsa iliyopita tuliona kwamba Sheikh Ahmad Al-Khalili amesema kwamba maneno huwa yanapewa hukumu tofauti hata kama itakuwa neno ni lile lile moja, lakini litapewa hukumu tofauti kwa mujibu wa cheo cha yule ambaye limetumika neno lile kuielezea hali iliyotoka au kitendo kilichotoka kwa yule mhusika. Kwa mfano akasema neno kujenga, likitumika neno hili kwa fundi lina maana ya kuchukua tofali moja moja na kuweka katika kiwanja na kunyanyua mpaka nyumba kukamilika, na linapotumika kwa kiongozi huwa halitumiki kwa maana hii, bali linatumika kwamba ujenzi wake yeye ni kuamrisha na kusimamia na kutoa gharama zinazotakikana kwa ajili ya kuinua jengo lile. Kwa hivyo neno moja kujenga, lakini limekuwa lina maana tofauti kwa mujibu wa cheo na daraja ya yule ambaye limetumika neno lile kwake. Sheikh akaendelea kwa kusema, wa idha adrakta dhalik lam yabqa fi nafsika istighrab an tusnada hadhihi as-sifatu ila Allah subhanahu wa ta'ala ma'a dalalatiha ala khilafi ma tadullu alayhi indama tusnadu ila ibadihi. Na utakapofahamu hayo tuliyoyaeleza kwamba neno huwa linatofautiana kwa mujibu wa daraja ya mtu katika matumizi yake, basi wala hutoshangaa kwa kuona kwamba sifa hizi hizi ambazo wamesifika nazo binadamu au viumbe ndiyo sifa hizi hizi ambazo amesifika nazo Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati ziliposifika kwa viumbe zilikuwa zina maana nyingine, na zilivyosifika kwa Allah subhanahu wa ta'ala vile vile zimekuwa zina maana nyingine. Wa idha kanat sifatu alhaqi la tufhamu idha utliqat alibaratu addallati alaiha illa kama tadullu tilka alibarat indama tudafu ila khalqihi, na ikiwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala wakati yanapotumika maneno ya kuzielezea hazifahamiki isipokuwa kama zinavyofahamika sifa za viumbe wakati zinapoelezewa, la lazima min wasfihi ta'ala annahu hayyun an yakuna hayatuhu ka hayati khalqihi. Yasingekuwa ni lazima tunapozungumzia kwamba Allah yuko hai, iwe uhai wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kama uhai wa viumbe vyake. La takunu illa bitanafusin, hawi hai Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa apumue, na ikiwa anapumua ina maana atakuwa ana mapafu, na ikiwa ana mapafu ina maana atakuwa ana roho, wa roho kama yetu taban. Wa anna min sha'niha annama, na kwamba vile vile itakuwa uhai wake ni kama uhai wa viumbe. Viumbe wanaanza wakiwa wadogo, wamezaliwa hawana kitu, halafu wanakuwa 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 mpaka wanakuwa wakubwa, mpaka wanakuwa na mvi, mpaka kama hivyo. Kwa hivyo ungekuwa na maisha ya uhai wa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sampuli hiyo. Wa huwa ainul muhal wa i'tiqaduhu ra'su dalal. Shekhe anasema na hii ni muhali, hili jambo hili kusema kwamba uhai wa Allah ni kama uhai wa viumbe, hili ni jambo ambalo haliwezekani, na ikiwa mtu ana itikadi hiyo, basi huyu yuko katika kilele cha upotevu. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil.